Kuabudu sanamu, kuiba, kuzini, mji huu utachomwa. Ondokana tamaa, msitazame nyuma, msije angamia. Kilio cha mji huu kimefika kwa Mungu, aumwagi hasira. Matajiri waliwakandamiza masikini bila huruma. Ufisadi, uwaji pande zote, walimsahau Muumba wao. Mali za ramani kubwa, watu pamoja na wanyama waliteketea moto, majivu yakabaki, mshahara wa dhambi mauti. Ujumbe wa Lutu ulifanyiwa mzaha, wakamwambia amepoteza akili, wakarudi kwenye anasa kawaida. Ajabu hawakutambua onyo lile, alfajiri kufika, Lutu akaondoka na bintize wawili, mkewe kageuka kawa jiwe la chumvi, mji ule kachomwa, alivyosema Mungu, nitawaangamiza watu hawa, ila Lutu na nyumba yake, maana dhambi zao zinatisha, wamedhihaki jina langu. Mali za thamani kubwa, watu pamoja na wanyama waliteketea moto, majivu yakabaki, mshahara wa dhambi mauti.
1 2. Haya. Haya, 1 1 2. Sawa sawa. Haya, 1 2. Tunajaribu sawa. Haya. Wapendwa, mahali popote mlipo, tunawakaribisheni tena sana kwenye mahubiri ya asubuhi. Tumeweza kuingia katika sehemu hizi kwa ajili ya kuwaletea ujumbe wa kweli wa wakati. Maana kama kuna kitu ambacho wanadamu wanahitaji waweze kupewa kwa haraka iwezekanavyo, ni ujumbe wa kuandaa wao kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Maneno mengi yanaendelea duniani na shughuli za hapa na pale, lakini wanadamu wameupa kisogo ujumbe wa kuweza kuwaokoa, maana dunia hii tu wapitaji. Kuna sehemu nyingine ambaye tunaelekea, ambaye ni sehemu ya kuishi pamoja na muumbaji wetu, ya kuishi pamoja na Mungu wetu. Na wale ambao watakayebahatika kukaa pamoja na Mungu ni wale ambao watakubali ujumbe ambao Mungu alihitaji waweze kuusikiliza, uweze kuwaandaa wao ili waweze kukaa pamoja na yeye milele siku zote. Na wakati wowote Mungu anapokuwa na watu wake anaowapenda na anahitaji kuwapea maneno ama anahitaji kuzungumza nao, Mungu anatuma wajumbe, anatangulia kuwatuma wajumbe, na Biblia inaelezea sehemu fulani fulani ambao wajumbe walitumwa, na namna ambavyo wajumbe walivyotumwa, waliowakaribisha Biblia imewaandika waliowakaribisha watumishi wa Mungu. Na kwa sababu hapa pia ni kwenye kijiji ambacho kimetukaribisha, ndio tumeona ni vizuri tusije tukanyamaza alafu tukafanya mkutano kule mjini. Tuweze kuwa na sehemu ya asubuhi ya kuwapea maneno ya Mungu aliyotujalia. Tunawezekana hatuna utajiri mwingine, lakini tuna utajiri wa maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunataka tuweze kuwa na sehemu ya maombi ya asubuhi, na tukimaliza maombi tuweze kuwa na wazo la asubuhi, nikitumai ya kwamba unapoendelea na shughuli zako hapo nyumbani ama kwenye shamba lako, utaweza kusikia sauti hii na neno la Mungu litaweza kukubariki. Kwa hivyo naomba uweze kuungana nasi kwenye maombi haya ya asubuhi, na vile vile uweze kuungana nasi kwenye wazo la asubuhi. Wacha tuombe, alafu ndio tuweze kuwa na wazo la asubuhi. Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru na kulihimidi jina lako asubuhi njema hii. Ni kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Hatuna mwingine duniani wala mbinguni aliye kama wewe. Umetukuka, umetukuka, mfalme wa amani. Asante kwa upendo wako mwingi, umetupenda mpaka ukatuandalia uzima wa milele na ukamtoa mwanao Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu huu. Ninakabidhi kijiji hiki mikononi mwako Kwa sababu ni kijiji ambacho unakipenda, ndiyo maana unaendelea kuwatuma wajumbe wako kwa ajili ya kuwatayarisha kwa ujio wako wa mara ya pili. Wakati ambapo utakapokuwa kwenye kijiji hiki kwa siku takribani 14, Mungu wa mbinguni tunaomba uweze kutukuzwa na uinuliwe juu ili uweze kuwavuta wengi kuja kwako. Tunaomba kwa ajili ya ujumbe wa asubuhi uweze kuwa ni ujumbe ambao utaweza kuokoa nafsi katika kijiji hiki, ili Mungu wa mbingu utakapokuja wapatikane wengi watakao kulaki mawinguni wakisema, huyu ndiye Bwana tuliyekuwa tunamgoja. Tunaomba kwa ajili ya afya zao, maana kuna wengine ambao wanaumwa na hapa na pale katika miili yao. Tunaomba uponyaji kupitia kwa jina la Yesu, ili jina lako Bwana liweze kutukuzwa. Shetani pamoja na jamaa zake na furugu na makusudio yake mabaya juu ya watu wako, tunamlaani tukisema ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba kwa ajili ya amani yako iweze kutamalaki, Roho wako Mtakatifu aweze kuwa na kikao pamoja nasi. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo wapendwa wasikilizaji katika kijiji hiki, nataka niweze kuchukua nafasi hii kuwakaribisha katika somo la asubuhi, na ninatumai ya kwamba litakuwa somo lenye baraka ambalo litaweza kuwabariki mnapoondoka na mnaporudi, muweze kuwa mumebarikiwa. Sisi ni wageni katika sehemu hizi, tumeingia jana tukiwa na mpango wa kufanya mkutano katika sehemu moja pale mjini Nyeri. Nyeri mimi si mgeni, maana nimezaliwa sehemu moja ya kule Nakuru, lakini kulelewa nimelelewa hapa Nyeri sehemu ya Othaya. Lakini kupatana na Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, sikubahatika kupatana na ujumbe ulioniokoa katika sehemu ya Othaya. Nilipobahatika kwenda sehemu ya Western kule Trans Nzoia, niliweza kupatana na ujumbe uliokuwa tofauti kiasi na ule ambao nilikuwa nimeusikia kule Othaya. Kwa hivyo nikaukubali na nikajitolea muhanga ya kwamba afadhali nikose vitu za dunia hii, lakini niweze kuhubiri ujumbe huo, maana nilipata ni ujumbe wa kipekee na ni ujumbe ambao sikuusikia hapo mbeleni. Na nimechukulia jambo hili kuwa serious. Ndingĩenda gũthaka ona hanini, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ngũtwara ndũmĩrĩri ĩno, hĩndĩ ĩrĩa ngũmĩhunjia, nĩ njiguaga ngoro yakwa ĩkenete mũno, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ kiugo kĩa Ngai gĩa pekee, yani ujumbe wa kipekee sana ambao natumai kama mtatusikiliza, najua pia nanyi mtaweza kuupata ujumbe huo ambao ulituokoa na tunaufurahia na tumeujitolea kwa ajili ya kuupeleka. Ndikĩrĩ ndĩ nyika, nĩtũkĩte tũrĩ andũ atatũ arĩa tũkũhunjia nao. Othe aya tũtũnganĩte thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩno tũkĩmĩtwara, angĩ tũkamahunjĩria makaigua na makanjia kũhunjia ndũmĩrĩri ĩno. Harĩ ũmwe twĩ nake haha ĩ, na aciarĩtwo e mũithĩramu na akarerwo nĩ aciari a gĩithĩramu, no nĩ tondũ wa kũhunjia ndũmĩrĩri ĩno ndamwĩra nĩ amũhonokirie, na rĩu ti mũithĩramu, rĩu nĩ mũkristo ũrahunjia ndũmĩrĩri ĩno njega ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Tũkĩte haha twĩna mishoni ya kũhunjĩria ithĩramu rĩa Nyĩrĩ, na andũ arĩa marathiĩ maraingĩra ũithĩramu Nyĩrĩ nĩ tũkũmahe ndũmĩrĩri ya Jesu, na twĩna mwĩhoko atĩ nĩ makũigua, na arĩa ndũmĩrĩri ĩno ĩkũmahonokia nĩ makuma ũithĩramu na mamwĩtĩkĩre Jesu Mwathani witũ.
No rĩu tondũ haha nĩ gĩcagi na gĩcagi gĩkĩ no kĩhoteke gĩtirĩ na ithĩramu aingĩ, tũtikwaria ũhoro ũcio haha gĩcagi-inĩ. No twathiĩ kũrĩa mjini Nyĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ndũmĩrĩri icio, na nĩ ndũmĩrĩri cikũhota kũhonokia andũ aingĩ mũno. Nĩngũmũnengera microphone, nitapea microphone, maana hataweza kuongea Kikuyu, ataweza kuongea lugha ya Kiswahili. Nitampea nafasi aweze kuwasalimia na pia aweze kusema maneno mawili matatu. Hebu Paulo simama uweze kutoa salamu kwa wakaaji wa sehemu hii, na unaweza ukasema mawili matatu alafu ndio tuweze kuendelea.
Naam. Wanaotusikia mahali popote mlipo, tunawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Natumaini ya kwamba muko wazima wa afya, maana sisi mumetupokea vizuri hadi kufika sehemu kama na hii, na sisi tukaona si vizuri ikiwa tutatoka mahali hapa pasina kuwapea kile ambacho tumeleta. Kama jinsi mwalimu wangu alivyotangulia kusema ya kwamba sisi hatuna utajiri wa dunia hii, lakini tuna utajiri wa maneno ya Mungu, na yale maneno ndiyo tumewaletea ili kwamba yule atakayetutega sikio, yule atakayetusikiliza, natumaini ya kwamba kuna neno jipya ambalo atapokea katika maisha yake. Kwa majina, mimi ni Paul Ahmed Hassan, mzaliwa katika dini ya Uislamu, lakini baada ya kusikia ujumbe wa Yesu Kristo unaookoa, niliamua kuachana na dini hiyo na kumhubiri Yesu Kristo. Yawezekana wewe haujakuwa Muislamu, lakini bado haujapokea ujumbe ya wakati. Lakini ukisikiliza maneno haya na kuyapokea na kuhakikishia ya kwamba Yesu atakapokuja utakuwa tayari kumlaki na utaridhi uzima wa milele. Kwa hiyo ndugu yangu na dada yangu unayenisikia, wewe tunachokuomba tu ni kimoja, ni sikio lako. Uwe tayari kutusikiliza mahali ulipo na Mungu atakubariki. Asante sana unapoendelea kutusikiliza.
Barikiwa sana mtumishi wa Mungu Hassan Paulo, na Mungu akubariki pia na wewe. Tuko na mwenzake aliye hapa anaitwa Vincent Nyongeza. Vincent Nyongeza bado pia ni mwanaharakati mwenza ambaye pia nitampea nafasi aweze kuwatolea salamu. Karibu sana ndugu yangu uweze kutoa salamu.
Basi vile vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya fursa hii ya kipekee ambayo vile vile ametuvusha milima na mabonde ili kuweza kufika sehemu sawa na hii. Kwa hivyo wakaji wa eneo hili tunazidi kuwakaribisha kwenye mafundisho yatakayokuwa yakiendelea kila kukicha, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Nawe pia usije ukatoka bure. Jambo la msingi la kwako ni kutegea masikio, na kama utapata fursa basi vile vile utakuwa ni mwenye kusongea karibu na Biblia yako iliyoko, ili usije ukasema kwamba labda ni mpya, lakini tutakuwa ni wenye kuchunguza maandiko taratibu. Kwa hivyo tunawakaribisha kila kukicha ili tuweze kufaidika pamoja, wapendwa. Kwa hivyo nataka niwapatakie amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi popote mlipo mnaposikilizia, ili tupate kufaidika wote pamoja. Mbarikiwe.
Asante sana Bwana Vincent Nyongeza, pia na wewe Mungu aweze kukubariki sana. Wapendwa wasikilizaji, ninaona hapa kuna mzee aliyeweza kuja na akawa ametutembelea na ni wa hapa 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 na ametukaribisha, na pia tunafurahia kwa sababu ya kumuona. Mungu wa mbingu aweze kuwabariki nyote ambao Mumetegea masikio yenu ili msikilize ni ujumbe upi ambao tumeuleta. Kwanza kabisa tumebeba Biblia na tunasema Biblia kwanza ndiye nuru ya dunia. Yaani ukiwa unatutafuta kwenye mitandao ya kijamii, mtandao wa YouTube, uandike Biblia Nuru ya Dunia, subscribe pale na utaweza kuwa unatupata vizuri na unapata mafundisho yetu. Ndiyo tunajiita Biblia Nuru ya Dunia kwenye mtandao wa kijamii. Lakini tuko na jina maalum ambalo tunalitumia linaloitwa FBII. Maana yake fundisha Biblia iwachome iwaokoe. Yaani kazi yetu ni kufundisha Biblia vile ilivyo bila kupiga wagulai wagulation. Unajua wahubiri wengi wa Biblia ni wale ambao wanahitajika wahubiri Biblia vile ilivyo. Maana Biblia wakati mwingine ikisomwa inasema hivi. Hebu isikilize. Hebu nisaidie Waibrania 4 mstari wa 12. Wakati Biblia inapoingia mahali kuna wenye dhambi, inafanya operesheni, kwa sababu Biblia inawaweka wenye dhambi sawa sawa. Lakini kuna shida, maana kuna dhambi inayopendwa. Yaani kuna dhambi imetiwa kachubari na roiko, inapendwa. Wakati Biblia itakapokemea dhambi hiyo, utasikia malalamiko, migurumo na nderemo, na watu ambao wanalia kwa sababu ya Biblia kuwafanyia operesheni ama kuwakata. Hebu soma.
Waebrania 4:12. Maana neno la Mungu
Maana neno la Mungu li hai, tena neno la Mungu lina nguvu,
li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali
tena neno la Mungu lina ukali.
kuliko upanga wowote ukatao kuwili.
Kumbe neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu lina ukali kuliko upanga. Kwa hivyo wakati ambapo neno la Mungu linapokata, linakata kuwili. Na hiyo ndiyo maana wale waliohubiri neno la Mungu hawakubaki salama na wale ambao waliwahubiria. Yaani wale ambao wanapenda dhambi, wale ambao wanapenda imani za uongo, basi Biblia lazima itawashughulikia. Kwa nini? Hebu nisaidie, kitabu kinaitwa Isaya 58 mstari wake ni wa kwanza, ya kwamba waliohubiri. Huyu Isaya kwanza tunayemsoma, historia inaelezea kifo chake ya kwamba alikatwa, akakatwa mara mbili, yaani mwili wake ukagawanyishwa mara mbili kwa mishimeno. Kwa nini? Soma.
Inasema, paza sauti yako kama tarumbeta.
Inasemaje? Mungu alikuwa amemwambia Isaya, pasa sauti yako kama tarubeta,
Inasema piga kelele usiache.
piga kelele usiache.
Paza sauti yako kama tarumbeta,
Pasa sauti yako kama tarubeta,
uwahubiri watu wangu kosa lao,
uwahubirie watu wangu kosa lao
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Sasa sikiliza, hawa wanaohubiriwa makosa yao ni watu wa Mungu. Mungu anamwambia Isaya, wahubirie watu wangu kosa lao. Sasa hapa ndio ilitokea vita kati ya wenye kuhubiriwa na mwenye kuhubiri, kwa sababu mwenye kuhubiri ameambiwa na Mungu, wahubirie watu wangu kosa lao. Sasa kumbe manabii waliotumwa na Mungu walitumia maneno ya kuhubiri makosa ya watu wa Mungu.
Hawa manabii tunaowasoma kwenye Biblia wamezaliwa ndani ya jamii moja ya wana wa Israeli. Hapo ndipo wamezaliwa na hapo hapo ndipo walipotumwa na Mungu. Na hakuna kabila waliokuwa wanapendwa na Mungu, waliokuwa wanaitwa watu wa Mungu kama wana wa Israeli. Kama ungewaguza, ungekuwa umeguza boni ya jicho la Mungu. Lakini walifanya makosa, walifanya dhambi. Na kwa sababu walifanya dhambi, Mungu hakuwaharibu wala kuwahukumu mara moja. Alitangulia kuwapelekea wajumbe. Hebu nisaidie Nyakati wa Pili 36 mstari wake wa 15. Mungu anasema wakati watu wake walipofanya makosa, walipofanya dhambi, basi Mungu aliwatumia waonyaji ili kuwaonya. Ehe.
36:15.
Ndiyo.
Kitabu ni cha Nyakati wa Pili.
Ehe.
Biblia inasema hivi katika mstari wake wa 15,
Inasemaje? Ndiyo.
naye Bwana Mungu, inasema naye Bwana Mungu wa baba zao
Naye Bwana Mungu wa baba zao
akatuma kwao
akatuma kwao,
kwa mikono ya wajumbe wake,
akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake.
akiondoka mapema na kutuma kwa sababu aliwahurumia watu wake.
Ehe. Kumbe Mungu aliwahurumia watu wake, walifanya dhambi, Mungu akawahurumia, akawatumia wajumbe wake. Hiyo nataka ushike vizuri. Kumbe Mungu anatuma wajumbe wakati watu wamefanya dhambi, na wakati watu wanapofanya dhambi, Mungu anawahurumia, anawatumia wajumbe wake. Ehe.
Lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu
Shida ambayo waliokuwa wanatumiwa wajumbe walifanya makosa kubwa, waliwadhihaki wajumbe wa Mungu
na kuyadharau maneno yake
na kuyadharau maneno ya Mungu,
na kuwacheka manabii wake,
wakaanza kuwacheka manabii.
hata ilipozidi ghadhabu ya Bwana juu ya watu wake,
Sasa hapa inaelezea ghadhabu ya Mungu ilizidi, ghadhabu ya Mungu iliongezeka juu ya watu wake, kwa sababu walikataa kusikiliza wajumbe. Mungu akakasirika nao. Ehe.
hata kusiwe na kuponya.
Hata kusiwe na kuponya.
Kwa hivyo akaleta juu yao mfalme wa Kaldayo
Kwa hivyo Mungu alimchukua mfalme wa Wakaldayo,
aliyewaua vijana wao
akaja akawaua vijana wao kwa upanga.
kwa upanga. Nyumbani mwa patakatifu pao, asiwahurumie kijana wala mwanamwali mzee
Ehe. Asiwahurumie kijana wala mwanamwali
wala mkongwe,
wala mzee mkongwe.
akawatia wote mkononi mwake,
Mungu akawapeana mikononi mwa mfalme huyu wa Wakaldayo,
na vyombo vyote vya nyumba ya Mungu,
na vyombo ambavyo vilikuwa vinatumika hekaluni.
vikubwa kwa vidogo, na hazina za nyumba ya Bwana na hazina za mfalme na za wakuu wake, vyote pia akavileta Babeli.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Kumbe walichukuliwa mateka wakapelekwa Babeli. Wakati walipopelekwa Babeli, walipelekwa wakawa mateka, walitolewa kwenye nchi yao waliokuwa wanaipenda, wakawa mateka. Na kuna wale waliouawa na waliobaki wakawa mateka. Sababu nini? Ni kwa sababu walifanya dhambi, Mungu akawapelekea waonyaji, badala wasikilize maonyo, wakawadhihaki wajumbe wa Mungu. Wakati Yesu alipozaliwa, Katika sehemu hiyo hiyo, yani walikataa manabii, Mungu akawaletea zawadi kutoka mbinguni, mwana wa Mungu asiye na waa, mwana wa Mungu asiye na makosa. Wakati ambapo alipowaletea wakaua yeye, lakini Yesu alipokuwa kabla hajasulubiwa alikuwa anapita kwenye barabara za huko Yerusalemu, alikuwa anaenda kwenye mlima wa Mizeituni kwa ajili ya kuwahubiria habari njema za wokovu. Anawaambia, tubuni, aminini Injili, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Lakini ndani ya mji huo wa Yerusalemu kulikuwa na nyumba ya ibada waliokuwa wanaingia kule ndani na wanajivunia. Mwenye kuijenga ni mtu mmoja ambaye alikuwa na hekima kuliko watu wote duniani, anaitwa Suleimani. Suleimani alijenga hekalo iliyokuwa Yerusalemu. Wakati wakaaji wa Yerusalemu walipokuwa wanaangalia, walikuwa waona mji wao, mji mzuri uliojengwa hekalo na Suleimani. Lakini wakati Yesu alipoangalia Yerusalemu, alilia, alililia mji wa Yerusalemu, akasema, wewe Yerusalemu, Yerusalemu, wewe Yerusalemu, Yerusalemu, wewe unayeua manabii wanaotumwa kwako, ni mara ngapi nataka nikukusanye kama vile kuku anavyowakusanya vifaranga vyake. Kwa hivyo Yerusalemu haikuweza kusikiliza sauti ya mwana wa Mungu aliyetoka mbinguni. Wakati alipopelekwa mahakamani, wakaulizwa swali kati ya Baraba na mwana wa Mungu, ni yupi ambaye anafaa kuhukumiwa kifo cha msalabani? Walitoa sauti kubwa wakasema, Yesu asulubiwe. Yule ambaye alikuwa amebeba ujumbe wa wokovu, yule ambaye alikuwa anawapea habari njema za uzima wa milele, wakasema asulubiwe. Na wakasema hivi, damu yake iwe juu yao na juu ya watoto wao. Sasa dunia hii ambaye tunaishi ni dunia ambaye iko na watu saburi hiyo hiyo. Kwa midomo yao wanampenda Mungu, lakini kwa matendo yao inadhihirika wazi wao hata hawakumjua Mungu ni nani. Sasa hivyo hivyo Mungu alivyotuma manabii, hivyo hivyo Mungu alivyotuma wajumbe, bado Mungu hajaacha, bado Mungu anaendelea kuwatuma wajumbe. Na wakati Yesu alipomtokelezea Yohana wa Patmo, alimueleza maneno ya kipekee ya kwamba watakaobeba ujumbe wa mwisho watakuwa wamefananishwa na malaika wanaoruka angani. Naomba unisaidie, kitabu kinaitwa Ufunuo wa Yohana 14 mstari wake ni wa 6. Wale ambao watakaobeba ujumbe wa wokovu, wale ambao watakuwa wamebeba ujumbe wa kuokoa, Biblia inawafananisha na malaika wa Mungu anaoruka angani. Soma tusikie.
Inasema 14:6, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu,
Inasemaje? Huyu malaika Yohana anaona anayeruka angani, anayeruka juu angani, amebeba nini?
mwenye injili ya milele,
Kumbe huyu malaika amebeba injili ya milele.
awahubiri hao wakao juu ya nchi.
Subiri. Kumbe huyu malaika ambaye Yohana anamuona, ambaye anaruka angani, ni yule ambaye anabeba ujumbe wa milele, sio ujumbe ambao wakati mwingine nimeusikiliza, ujumbe ambao unahubiriwa kwa sababu ya kutafuta chakula, ama ujumbe ambao unahubiriwa kwa sababu ya kutafuta kitu fulani fulani. Lakini huyu malaika Anayeruka angani ana ujumbe wa milele, anawahubiria hao wakaao juu ya dunia. Ehe.
Na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu,
Na kila taifa na kabila na lugha. Ehe. Anasema kwa sauti kuu,
mcheni Mungu na kumtukuza,
mcheni Mungu na kumtukuza.
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Hey! Kumbe wakaaji wa kijiji hiki wametembelewa na ujumbe ambao ni ujumbe wa milele wa kuwaelezea wakaaji wa kijiji hiki, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekaribia. Wewe ambaye uko ndani ya nyumba hiyo unayenisikiliza, wewe ambaye uko kwenye shamba lako unaendelea na shughuli zako, ninataka ukamate jambo hili ya kwamba muda wako ni mchache wa kuishi katika ulimwengu huu, lakini kuna mahali ambapo pamekungoja, panaitwa kiti cha hukumu ya Mungu. Lakini kama utakubali ujumbe wa milele, ujumbe unaookoa, wakati Yesu atakapokuwa anarudi, hatakuja akiwa mhukumu wako, bali atakuja akiwa rafiki wako. Ole wako wewe ambaye Yesu akija atakuja ili ya kuhukumu, lakini umebarikiwa yule ambaye Yesu atakayekuja akiwa rafiki wako. Watu ambao wanaishi duniani wamekataa kutafuta uso wa Mungu, wamekosa kutafuta ujumbe wa kuokoa, wamegeuka kwa kutafuta vitu za ulimwengu huu, vitu ambavyo ni vya kuisha, vitu ambavyo ni vya muda kidogo. Biblia inapomuelezea mtumishi wa Mungu anaitwa Paulo, inaelezea mtumishi aliyekuwa msomi. Hata wakati mwingine alipokuwa anapelekwa mahakamani, wale ambaye walikuwa ni mahakimu walikuwa wanamuuliza, kwa kusoma kwako kumekutia wazimu? Kwa hivyo Paulo alikuwa msomi. Kama angekuwa ni wa siku za leo, angekuwa na PhD, angekuwa na zaidi ya PhD, kwa sababu alikuwa mtumishi msomi. Lakini wakati ambapo tunaposoma kwenye Biblia, anasema mambo yote nilihesabu, mambo yote niliyahesabu kama mafi. Hebu angalia, ametumia jina gani linalosema ya kwamba mambo yote ya dunia hii nimeyahesabu kuwa kama uchafu kwa sababu ya uzuri ulio ndani ya Kristo Yesu. Jambo hili halijaweza kukubalika kwenye masikio ya wakaaji wa dunia wa sasa, kwa maana wakaaji wa dunia ya sasa wanaendelea kukibishana na utajiri wa ulimwengu. Hawana muda wa kuchunguza na kuchimba kile ambacho wanahitajika wakifanye, ili watakapokufa, Yesu atakaporudi, waweze kuwa na sehemu tena ya kuishi pamoja na yeye. Lakini nataka nikujulishe kitu moja hapa ambapo tunapohubiria. Nimeelewa na nimeelezewa habari zake ya kwamba kuna mzee aliyekuwa anaishi hapa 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 tunapokaa, lakini nyumba hii tunapoiangalia ni nyumba nzuri tena sana. Mzee huyu alikuwa anakaa, lakini kwa sasa tunaambiwa kuna kaburi lake hapa hapa. Kumbe nyumba ambaye alikuwa ameijenga, kumbe nyumba ambaye alikuwa amekaa, lakini nyumba hiyo bado iko hapa, haikumfuata pale kaburini. Kile ambacho kilimfuata kaburini ni matendo yake aliyoyatenda wakati alipokuwa hai. Wewe ambaye unaishi, wewe ambaye uko hai, ni matendo gani unayoyatenda yatakaye kufuata kaburini? Kama ni matendo mabaya, mshahara upo. Kama ni matendo mazuri, Mshahara upo, lakini ole wake yule atakayefuatwa na matendo mabaya kule kaburini. Biblia inasema hivi. Hebu nisaidie kitabu cha Ufunuo wa Yohana 14 mstari wake ni wa 13.
14:13.
Inasemaje?
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika,
andika, heri wafu wafao katika Bwana
heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao.
Naam, ndio, ndio. Kumbe wanaokufa katika Yesu wamepumzika. Kumbe waliolala katika Yesu wamebarikiwa. Watu wengi wanaogopa kufa, watu wengi wanaogopa kifo, lakini Biblia inasema wale ambao wamekufa ndani ya Yesu wamepumzika baada ya taabu zao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtumishi wa Mungu nani sikiliza, mahali ambapo upo, ninakuambia jambo fulani ya kwamba vitu ambavyo unatafuta ni za kuisha. Kama ni gari itaisha, kama ni manyumba ya ghorofa ni ya kuisha, lakini uzima wa milele 1 2, lakini uzima wa milele ni wa milele na milele. Ndiyo Paulo akasema mambo yote nimeyahesabu kama uchafu. Ndugu zangu wasikilizaji, nataka niwaambie kuna ujumbe ambao tumeubeba. Ujumbe huu ambaye tumeubeba ni wa kuandaa, ni ujumbe wa milele, ni ujumbe ambao ni wa kipekee. Inawezekana ukisikia ama ukiingia kwenye masikio yako utasikia yanawasha, utasikia yanawasha, kwa sababu utasikia ukiwa tofauti kabisa, kwa sababu utasikia haujawahi kusikia, na inawezekana ukakosa kukubali, lakini ole wako wewe. Biblia inasema hivi, hebu nisaidie Yeremia 1 mstari wa 10. Biblia inasema hivi, nataka nikuambie kabla hatujaanza, maana kuna vitu ambavyo tutasema hatutanyamaza. Maana Biblia inasema ya kwamba yote ambaye watumishi wa Mungu walipotumwa kwao waliambiwa sema yote na usifiche hata moja. Lakini imekuwa ni kibarua kigumu wahubiri waliotegemewa kusema ujumbe wa Mungu kama ulivyo, kwa sababu wanaona pengine watakosana na mtu fulani mkubwa, watakosana na mtu fulani, wanazuia kusema kwa sababu hiyo. Bali Biblia inasema ujumbe wa Mungu ni wa kufurahisha Mungu wala si mwanadamu. Soma hiyo. Inasemaje?
Inasema hivi katika Yeremia 1:10, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa
Ehe. Ndio. Angalia. Yeremia, Mungu anasema alimuweka juu ya mataifa na juu ya falme ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza.
na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Hey, mtumishi wa Mungu naye nisikiliza, natumai umesikiliza andiko hilo. Andiko hilo limezungumzia mambo mazito sana ya kwamba Yeremia amepewa kazi maalum na Mungu: kuharibu, kubomoa, kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Na unaposoma kitabu cha Yeremia unapata Yeremia alikuwa anapigwa viboko kila siku. Alikuwa anapigwa viboko kila siku. Kuna wakati mwingine unasoma unapata Yeremia anasema, mimi kesho sitaenda kuhubiri. Lakini anasema nilipokuwa ninasema hivyo, lile neno la Mungu linanichoma. Lile neno la Mungu linanichoma, ninajipata ya kwamba nimeenda kuhubiri. Kumbe ujumbe ambao Yeremia alipewa na Mungu ulimsababishia kupigwa viboko na aliyokuwa anawahubiria.
Lakini leo wahubiri na wanaohubiriwa bado hakuna utofauti kabisa. Ni kwa sababu wenye kuhubiri na wenye kuhubiriwa wamekubaliana na mitindo na tabia za kiulimwengu. Hiyo ndiyo sababu unaona kuna amani kati ya wahubiri na wahubiriwa. Ukitaka kujua ya kwamba mhubiri wa kweli lazima atakuwa na hatari, enda na masipika ukahubiri Somali. Chukua masipika ukahubiri Somali, ukahubiri habari njema za Yesu, ndio utajua kati ya mhubiri na wahubiriwa kuna matatizo. Lakini ukihubiri hapa Nyeri, wewe utajua hiyo, utajua kwa sababu Nyeri kuna amani kati ya wahubiri na wahubiriwa. Panda ndege ukahubiri Arabuni. Na Paulo anasema, hebu nipe Galatia 1:17. Paulo anasema, mimi nilipopata ujumbe wa kuokoa sikuenda Yerusalemu kwa wale waliokuwa mitume kabla yangu, bali nilienda zangu Arabuni. Ni wahubiri wangapi leo wako tayari kwenda Arabuni kama Paulo alivyoenda? Hebu soma. Inasemaje?
Inasema hivi, wala sikupanda kwenda Yerusalemu
Wala sikupanda kwenda Yerusalemu
kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu,
kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu.
bali nalikwenda zangu Arabuni.
Wapi? Kumbe Paulo alikwenda wapi?
Arabuni.
Alikwenda Arabuni. Ni wachungaji wangapi leo wanaweza kuweka masipika kwa ndege waende Arabuni wakapeleke injili ya Yesu? Wangapi? Leo tukiwaita wachungaji tuwaambie ya kwamba kuna mission ya Arabuni, kuna wenye watalisaini uchungaji hapo hapo, kuna wenye watalisaini hapo hapo, kwa sababu wanajua wale ambao wanaishi Arabuni hawajakubali wala hawatapokea, na itakuwa ni vita kati yao na wale wako huko. Kwa nini sasa hapa hapa Nyeri wahubiri na wahubiriwa wana amani? Kwa nini? Ni kwa sababu wahubiri na wahubiriwa wanakubali tuseme hivi ndio hivyo. Bado hata hapa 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 Nyeri utakapowahubiria makosa yao bado itakuwa ni shida. Wacha niwaelezee ya kwamba sisi vile mnaona tumekuja hapa, huwa tunafanya kazi hii siku baada ya siku, mwaka baada ya mwaka. Sasa tuko na takribani miaka 17 tunahubiri, na tumewekwa pingu mara zaidi ya 20. Tumewekwa pingu, na hatujawekwa pingu kwa sababu ya kumtukana mtu. Hatujawekwa pingu kwa sababu ya kumpiga mtu. Hata juzi nilikuwa nahubiri mahali kunaitwa South B Nairobi, na karibu nitiwe gumi. Karibu nitiwe gumi. Na sababu ya kutiwa gumi, ukiandika Biblia Nuru ya Dunia kwa YouTube, uangalie mkutano huo namna tulikuwa tunaufanya na fundisho nililokuwa nimelifundisha na mwenye alikuja kunipiga gumi, ndio utaelewa kuhubiri ni gumu. Ndio utaelewa kuhubiri ni gumu. Na wakati kunapokuwa rahisi ni wakati mhubiri na mhubiriwa wanakubaliana. Hapo ndio mahubiri yanakuwa rahisi. Sasa unapata watu wa kuhubiri wanafurahia. Lakini kama wenye kuhubiri watakubali kama Isaya, hubiria watu wangu kosa lao, ndio sasa utapata hakuna wahubiri kwa ofisi ya wahubiri. Lakini saa hii wamejaa. Hata saa hii wanaenda shule ndio waenda wakahubiri. Lakini wakienda shule, wanaenda shule kwa sababu ofisi ya wahubiri kunalipwa pesa. Kwa hivyo maana hawajaweza kupata kazi nyingine yoyote, wanaona kazi ambaye ni kimbilio lao ni ya kuitwa pasta, ndio kila mwezi wapate mshahara, nyumba watalipiwa, mtoto watasoma watalipiwa. Lakini waambie chukueni zipika, Mwende mkahubiri sehemu fulani ambaye ina ukali, ndio utajua vile watu huresign kazi. Hata leo utapata ya kwamba kuna theolojia inayoendelea. Theolojia inayoendelea ni hii ya kwamba wakati unapohubiri wewe usihubiri mahubiri ambayo itaweza kufanya itakayeleta magombano, usihubiri hiyo. Na ukiangalia utapata ya kwamba wenye kuhubiriwa wanahitaji kurekebishwa. Angalia saa hii ndugu zangu, makanisa yamekuwa ni msitu ya watu wenye dhambi kujificha. Makanisa yamekuwa ni sehemu ambayo watu ambao ni wenye dhambi wamejificha, wamejifunika tu na jina church. Lakini mhubiri atakaposimama ahubiri kosa hilo, ndio utapata ya kwamba hata wahubiri wataandamana, mhubiri huyu lazima aondolewe hapa, mhubiri huyu lazima aondolewe hapa. Ukichunguza sana, kuna vitu na makosa wanayoifanya mhubiri yule ameikemea. Hapo ndipo shida na ndio ugumu wa mhubiri. Hebu nisaidie. Kitabu kinaitwa 4:9, kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Paulo anasema, nimeangalia nikaona sisi mitume wa mwisho ni kama tumehukumiwa kuuawa, tumekuwa tamasha kwa dunia. Hebu soma
4:9 inasema hivi: maana nadhani ya kuwa
kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Hey. Maana nadhani ya kuwa
Mungu ametutoa sisi mitume wa mwisho
Mungu ametutoa sisi mitume wa mwisho
kama watu waliohukumiwa kuuawa,
kufanyaje? Kama watu waliohukumiwa kuuawa.
kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia,
Hey. Tumekuwa tamasha kwa dunia.
kwa malaika na wanadamu.
Ndio.
Si sisi tu, inasema si sisi tu wapumbavu
Sisi tu wapumbavu kwa sababu ya Kristo.
kwa ajili ya Kristo, lakini nyinyi wenyewe ni wenye akili katika Kristo.
Ndio.
Nanyi mna utukufu, lakini sisi hatupati heshima.
Ndio.
Hata saa hii ya sasa
Hata sasa saa hii tunajaa na kiu, tu uchi, twapigwa ngumi.
tuna njaa na kiu, tu uchi, twapigwa ngumi, tena hatuna makao.
Unaona, nimekwambia juzi ningepigwa ngumi, singekuwa wa kwanza kupigwa ngumi. Paulo aliandika akasema tulipigwa ngumi.
Inaendelea kusema,
Ndio.
kisha twataabika
Hey. Kisha twataabika.
tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe,
Ndio.
tukitukanwa twabariki,
Tukitukanwa twabariki,
tukiudhiwa twastahamili,
tukiudhiwa tunastahimili, tukisingiziwa.
tukisingiziwa twasihi tufanywe kama takataka za dunia.
Soma vizuri.
Inasema tukisingiziwa twasihi tufanywe kama takataka za dunia.
Tukisingiziwa tunafanyaje?
Twasihi
Tukisingiziwa tuwasihi.
tumefanywa kama takataka za dunia
Hivyo sasa ndio kusoma. Tumefanywa kuwa kama takataka ya nini?
ya dunia.
Hao ndio wahubiri. Hao ndio wahubiri. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu wanakemea. Ni kwa sababu wanakemea dhambi na kuita dhambi kwa jina lake. Na katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 2 mstari wa 10, Inasema ya kwamba maonyo ya wahubiri si ya ukosefu. Maonyo ya wahubiri sio ya hila. Maonyo ya wahubiri si ya hila. Maonyo ya wahubiri, maonyo ya wahubiri sio ya hila bali ya ukosefu. Hebu soma andiko hiyo. Wathesalonike wa kwanza 2 mstari wa 10.
Wathesalonike wa kwanza.
Ndĩrenda andũ arĩa mũikaraga thĩinĩ wa itũra rĩrĩ tuelewane kitu moja. Ĩtĩkĩrai tuge kĩrĩa Ngai atũtũmĩte. Ĩtĩkĩrai gwĩtĩkĩra na kũgarũra njĩra, tondũ kĩrĩa ngoma ekire rĩ, ngoma nĩagĩire na mahunjio, tondũ nĩamenyire andũ matimwendete na gũtirĩ njĩra ĩngĩ angĩhota kũmanyita tiga ahingũrire kanitha. Koguo ngoma nĩahingũrire kanitha, no ndamenyekanaga nĩ ngoma. Biblia yugaga egarũraga agetua maraika. Andũ mamũrora makona nĩ maraika, no nĩ ngoma. Na kĩrĩa kĩngĩhota kũmĩrĩka, kĩrĩa kĩngĩhota kũmĩrĩka ũmenye nĩ ngoma, no ibuku rĩa Ngai rĩa Biblia. Na rĩu andũ nĩ maregire kũrĩthoma, mathomagĩrwo kanitha-inĩ. We ndũrĩ na ndagĩka ona ĩmwe ya gũthoma maandĩko ma Ngai. Ũkĩraga kĩroko ũgathiĩ wĩra, ũkiuma wĩra wĩ mũnogu, ũgathiĩ bafu ũgethamba, ũgathiĩ toro. Nĩ kamũmenyero ũkamenyerete o mũthenya o mũthenya o mũthenya. We no wĩra, nĩ gũthiĩ cukuru, nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ nomo ũrateng'erania namo. Ndũrĩ na ndagĩka ona ĩmwe ya gũthoma maandĩko ma Ngai. Maandĩko ma Ngai gũtirĩ thukuru ũngĩthiĩ ũgathomithio ũmenye. No rĩu andũ nĩ maugire nginya kũrĩ na thukuru, no nginya ũthiĩ thukuru nĩgetha ũthomithio maũndũ ma Ngai. Kwĩ thukuru ĩtagwo ya Roho Mũtheru, na andũ nĩ mamĩregire. Wewe kũu gwaku nyũmba nĩ thukuru, turia maru, ĩra Ngai nĩ ndoya kĩrĩkanĩro na ndĩrenda gũthoma. Roho waku ũrĩa watongoririe andĩki ũndeithie kũmenya na kũmĩguũria. Ndakwĩra Biblia ũkũmĩmenya, ndakwĩra Biblia ũkũelewa, tondũ Roho wa Ngai nĩwe ũgũgũbundithia. Jesu augire ndingĩmũtiga ũguo, sitawaacha mayatima, nitawaachia msaidizi atakayewatia kwenye kweli yote. Sasa kama msaidizi ambaye anayetia watu kwenye kweli yote ni Roho wa Mungu, kwa nini wewe unaona kama hawezi kuelewa Biblia ukiwa ndani ya nyumba yako? Kwa nini? Niki gĩtũmi? Niki gĩtũmi? Wewe ũgetĩkia maũndũ tondũ nĩ waciarirwo ũkĩmakora, ũgetĩkia maũndũ tondũ nĩ mekagwo nĩ andũ aingĩ. Reke ngwĩre, afadhali yule mtu ambaye atakubali ukweli, hata kama ukweli huo uko na watu wawili. Biblia imeandika historia ya ulimwengu, inaelezea ulimwengu wa wakati wa Nuhu, waliokubali walikuwa watu 8. Biblia inaelezea kuhusu Sodoma na Gomora, waliotolewa kwenye mji wa Sodoma na Gomora walikuwa 4, mmoja akageuka nyuma akaharibika, akawa nguzo la chumvi. Leo ule soma andiko hiyo, nasemaje?
Wathesalonike wa kwanza 2:10 2:3 inasema, kwa maana maonyo yetu siyo ya ukosefu
2:3 2:3. Kwa maana maonyo yetu sio ya ukosefu wala ya uchafu wala ya hila,
wala ya uchafu wala ya hila, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu,
kama vile tulivyowekewa kibali kwa Mungu,
tuwekewe amana Injili,
tuwekewe amana Injili, ndivyo tunenavyo,
ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu,
si kama wapendezao wanadamu,
bali wampendezao Mungu
bali wanaompendeza Mungu
anayetupima mioyo yetu.
anayetupima mioyo yetu.
Maana hatukuwa na maneno ya kujipendekeza wakati wowote,
Maana hatukuja na maneno ya kujipendekeza wakati wowote, kama mjuavyo,
kama mjuavyo, wala maneno ya juu juu,
ama maneno ya Mungu ni shahidi. Mungu ni shahidi ya kwamba watakaobeba injili ya milele hawatakuwa na maneno ya kujipendekeza. Leo hii mtu akiwa anahubiri alafu akachekesha watu, yaani mtu anahubiri lakini watu wanacheka, watu wanamalizia kusema na huyo mhubiri alihubiri, huyo mhubiri alihubiri, alihubiri ama aliwachekesha? Mahubiri sio kuchekesha. Mahubiri ni kusema yaliyo ya Mungu bila kutoa hili wala kuweka hili. Sema Mungu amesema, basi. Atakayekubali atafuata, atakayekataa atakataa kwa hiari yake. Hata Nuhu alihubiri miaka 120 ambaye Mungu alikuwa amepeana iwe ni miaka ya neema. Kipindi cha neema kina mwisho. Hata saa hii tunasema tuko na neema ya Yesu, ina mwisho bado. Hata Nuhu alipewa muda miaka 120, lakini alihubiria watu 7 pamoja na yeye wakakuwa 8. Kwa hivyo wewe usitafute wingi wa watu, tafuta watu ambao watakubali injili inayookoa. Sasa Biblia inasema imani, imani. Wewe unajivunia imani gani? Unajivunia imani uliyerithi ama unajivunia imani unayoweza kuelezea? Andũ aingĩ nĩ makoragwo mena wĩtĩkio, no ti wĩtĩkio mangĩkwĩra umĩte kũ. Makĩũrio maugaga baba witũ arĩ weno, guka witũ arĩ eno, na niĩ ndĩ weno tondũ ndaciarirwo ngĩkora ĩno. Hiyo sio imani ya Mungu. Ũcio ti wĩtĩkio wa Ngai, ũcio nĩ wĩtĩkio wa famĩlĩ yanyu. Hiyo ni imani ya familia. Lakini Biblia inasema katika Warumi 10:17 inasema imani ya kweli lazima imani ya kusikia. Na nikio Ngai augaga andũ arĩa mahunjĩrio magetĩkia mabatithio. Koguo ũbatithio wagĩrĩire gũbatithio ũrĩa wetĩkia, ndwagĩrĩire kũrazimishwo gũbatithio. Baba wanyu kana mami wanyu ndabataire gũgũtwara ũgabatithio, wagĩrĩire gwĩtwara uge niĩ ũmũthĩ nĩngũbatithio. Ũcio nĩguo ũbatithio wa Ngai. Tondũ kĩ? Soma andiko
Inasema Warumi 10:17, Biblia inasema hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia,
inasemaje? Ndio basi imani chanzo chake ni kusikia.
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Kumbe lazima uweze kusikiliza kwanza. Lazima imani itoke kwa kusikiliza wajumbe. Imani lazima itoke kwa kusikiliza mahubiri ya neno la Kristo. Lewe akorwo ti kũhunjio wahunjĩirio ũgĩtĩkia, nĩ gũciarwo waciarirwo ũgĩtĩkia, coka maandĩko-inĩ ũrore kana wetĩkirie wĩtĩkio mwega wa Ngai kana wetĩkirie wĩtĩkio ũtarĩ mwega. Tondũ nĩkĩ? Biblia inasema hakuna imani mbili. Biblia inasema kuna imani moja. Hebu nipe Waefeso 4:5.
Inasema Bwana umoja,
Sasa imani hii moja ndiyo kuhubiri, ndiyo shida. Hebu soma.
Bwana umoja, imani moja.
Bwana mmoja. Watu kukataa Bwana si rahisi. Andũ kũrega Jesũ rĩ ti mũno. Nĩkĩo Jesũ arauga ti othe manjĩtaga mwathani ũyũ mwathani ũyũ makona muoyo wa tene na tene. Ni arĩa mekaga ũrĩa Ngai witũ endete. Wale ambayo wanasema Bwana Bwana si wote watakaopata uzima, bali ni wale wanaofanya mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo kusema Bwana asifiwe ni rahisi, si ngumu. Lakini kukubali imani ya Biblia, hapo ndio shida. Kukubali imani ya Biblia, hapo ndio shida. Lakini kusema Bwana asifiwe, hiyo sioni shida. Lakini kufanya mapenzi ya Mungu, hapo ndio maneno iko.
Na wakati wahubiri watakapohubiri mapenzi ya Mungu, hapo ndipo sasa wataanza vita, vita itatangazwa. Na ndio Yesu anasema katika Mathayo 10:34, anasema sijakuja kuleta amani, sijakuja kuleta amani, nimekuja kuleta upanga. Lakini naomba tuangalie tena, wakati Yesu anapozaliwa, malaika waliimba katika ule uwanja tambarare, wakasema amani imepatikana. Sasa kwa nini Biblia inasema amani imepatikana wakati Yesu amezaliwa? Na Yesu wakati alipoongea akasema sijakuja kuleta amani. Kwani maandiko yanapigana? Kwani maandiko kuna contradiction? Hapana. Yesu amebeba Injili, na kama Injili ingekubaliwa, amani ingepatikana. Lakini wakati Injili inapokataliwa, vita inatangazwa. Naomba uangalie nchi kama Somali. Nchi kama Somali, nafikiri 90% ni Waislamu, 90%. Lakini kwa nini hakuna amani? Angalia nchi kama vile Iraq. Iraq sehemu kubwa ya wakaaji, hata nafikiri ukiwa wa dini nyingine itakuwa ni haramu. Lakini kwa nini hakuna amani? Syria, kwa nini hakuna amani? Ni kwa sababu wamekataa Bwana wa amani ambaye ni Yesu. Dawa ya kupeleka amani Syria si kwenda kupeleka wanajeshi wa Marekani. Wanajeshi wa Marekani hawataleta amani Syria. Syria lazima wakubali Yesu ndio amani ipatikane, kwa sababu Yesu ndiye Bwana wa amani. Hebu soma andiko.
Inasema hivi katika 10:34 kitabu ni cha Mathayo, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Inasemaje? Ndio, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
La, sikuja kuleta amani,
Hapana, si kuja kuleta amani, bali upanga.
bali upanga. Kwa maana
Upanga ambao Yesu alikuja kuleta ni upanga gani? Maana kuna watu wengine ambao wanatafsiri Biblia kimwili. Biblia inatafsiriwa kiroho, si kimwili. Biblia inaposema panga, sio panga hiyo wewe unaelewa. Biblia inaposema imeleta, Yesu ameleta upanga. Naomba unisaidie Waefeso 6 mstari wa 17.
inasema hivi 6:17, tena ipokeeni chapio ya wokovu
Inasemaje? Kitabu cha tena, ipokeeni chepeo ya wokovu
na upanga wa Roho
na upanga wa Roho
ambao ni neno la Mungu.
ambao ni scriptures, neno la Mungu, maandiko. Kumbe maandiko ni upanga. Utakapohubiri maandiko, utakapohubiri neno la Mungu ni upanga, hakuna amani. Yesu anasema sijakuja kuleta amani, bali nimekuja kuleta upanga. Rĩu aitwa andũ a itũũra rĩrĩ rĩ, tondũ no Ngai ũcio ũgĩtũtũmĩte rĩ, na agĩtũtũmĩte na rũhiũ rũu. We ũrenda kũnjĩra tũtũmĩre rũhiũ rũu gũtema imani citarĩ cia ma? We nĩ ũrona ta gũgũkorwo na mũtheka? We unaona kama itakuwa na kucheka kweli? Nafikiri nimekuelezea kabla hatujaingia kwenye Pentagon, maana kuna mafundisho ambayo tutafundisha ambaye itakosoa yenye unajua, na kama wewe utaweza kutaka kutuuliza maswali, tunaishi hapa hapa, tuna shida hapa hapa, tunalala hapa, lakini kuanzia masaa ya saa 9 ndio tunaenda katika ule uwanja unaitwa Whispers. Uwanja ule wa Whispers tutakuwa na majadiliano kati yetu na Waislamu. Waislamu wa Nyeri tumewaarifu. Kwa hivyo tutakuwa na mjadala. Ukitaka kuangalia namna ambavyo tunajadiliana na Waislamu, andika kwa mtandao wa YouTube Biblia Nuru ya Dunia, utaelewa ni nini ambaye tunakwambia. Maana unaweza ukastuka ukasema, jamii, Hawa watu wanataka kwenda kuleta vita kule Nyeri na Waislamu. Hapana. Sisi tunajadiliana na Waislamu kwa amani, na wanaokubali kubatizwa wanabatizwa, na wanaokataa inakuwa ushuhuda kwao, tumewahubiria. Na pia hapa hapa kwenye kijiji hiki tutaweza kuwahubiria, watakaokubali watakubali na watakaokataa watakataa kwa hiari yao. Hatulazimishi, bali ni kwa hiari. Wewe sikiliza, hilo ndio jambo la maana, maana Biblia inasema na Injili na habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda. Hapo ndipo mwisho utakapofika. Kwa hivyo Injili ya ufalme wa milele inakuwa ushuhuda, ndipo mwisho uweze kufika. Mungu awabariki, muweze kuwa na siku njema yenye mibaraka. Mungu awafanikishie kila kusudi lenu. Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu, tunashukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Tunashukuru kwa sababu ya ujumbe wa asubuhi ya leo. Ujumbe huu tunaomba uweze kupata nafasi ambapo utaweza kuanguka na uzae matunda 100 kwa 100. Ninaomba kwa ajili ya kijiji hiki, kijiji ambaye Bwana umeona ni vizuri tuweze kuweka kituo kwa siku takribani 14. Tunaomba tuweze kupata kibali kwa wenyeji waweze kusikiliza ujumbe ambao tutakuwa tunautoa kila siku asubuhi, ndio jina lako liweze kutukuzwa na wengi waweze kuvutwa kwako. Wabarikie mifugo, wabarikie mashamba wanapotoka na wanaporudi. Mungu wa mbingu aweze kuwabarikia zaidi ya mno, tuandae pamoja nao kwa ajili ya ufalme wako unapokuja mara ya pili. Tunakabidhi kila hatua, kila shughuli ambayo iko mbele yetu. Tunaenda kwenye ofisi mbalimbali kwa ajili ya mikakati maalum ambaye iko mbele yetu. Tunaomba Bwana ututangulie ili jina lako liweze kutukuzwa. Siku hii ya leo, hebu Bwana uweze kututangulia kwa kila kusudi. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Mungu wa mbingu awabariki, awaonekanie na muwe na siku njema. Shukrani. Leta hii kitu ya nyimbo tuweke hii ndio iko. Hiyo ya red.
Yes, habari zenu. Karibuni
Yes. Asante sana mzee.
muno.
Barikiwa sana. Weka.
Karibuni sana.
Karibu mzee.
Mliingia nikaambiwa mmeingia, ikawa ni siku saa 2.
Okay.
Kwangu ni hapa nyuma.
Oh, ni hapa nyuma. Wewe mzee hapa.
Eh?
Mzee wa kanisa hapa.
Mimi ni wa familia hii.
Oh, ni wa familia hii.
I'm the first born.
Okay.
Sasa nimejenga hapa nyuma.
Okay.
Sasa niliambiwa na my sister na sikuweza kuja kwa sababu sikuwa nimekuja sana.
Okay.